Msikilizaji, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov amewasili nchini Guinea katika ziara yake ya karibuni zaidi huko Afrika Magharibi, eneo lililokumbwa na mapinduzi kadhaa ya kijeshi. Baadaye Lavrov alisafiri kuelekea Jamhuri ya Kongo ambako alikutana na Rais Denis Sassou Nguesso. Hii ni ziara ya karibuni zaidi ya maafisa waandamizi wa Urusi barani Afrika miongoni mwa nyinginezo. Kunani? Nimezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa Mohamed Abdurrahman na kwanza nikamuuliza kuhusiana na ziara hii.
Ziara hii kwa kweli ni mwendelezo wa ile azma ya Urusi ya kutaka kuimarisha ushawishi wake katika bara la Afrika kisiasa, kijeshi na hali kadhalika kiuchumi. Na nafikiri hasa ni kutokana na kile kilichofanyika mwaka jana mnamo mwezi wa Julai, kama utakumbuka, kulikuwa na mkutano kati ya Urusi na nchi za Kiafrika ukiwa ni mkutano wa kilele ambapo Rais Vladimir Putin alizihakikishia nchi za Kiafrika kwamba Urusi itasimama na nchi hizo na kuhakikisha kwamba uhusiano kati ya Urusi na bara la Afrika unaimarishwa zaidi.
Juhudi zimeonekana ni kubwa sana sasa hivi za kuimarisha huu uhusiano na mataifa ya Afrika. Kulikoni? Kwa nini sasa?
Kwa nini sasa? Ni kwa sababu kizazi kipya hiki kimeingia madarakani kwa sababu ya hali mbaya ambayo imekuweko katika nchi hizo kutokana na kile ambacho wananchi pamoja na hao watawala wapya wanakiona kwamba ni ushawishi wa muda mrefu wa mkoloni wa zamani Ufaransa pamoja na nchi nyingine za magharibi katika nchi hizo, lakini hakuna kipya ambacho kimeweza kupatikana tunapozungumzia maendeleo na kile kingine ambacho kinapigiwa upatu, demokrasia na utawala bora. Kwa hivyo wao wanahisi kwamba hiki kinachoendelezwa na mataifa hayo ya magharibi na hasa mkoloni Ufaransa ni mtazamo mpya wa kutaka kuzitawala nchi hizo kwa kile tunachokiita ukoloni mamboleo.
Mitizamo mingine ni kwamba Urusi inatafuta washirika zaidi watakaounga mkono kwenye vita vyao nchini Ukraine. Wewe mtizamo wako ni upi ukiachana na haya masuala ya uchumi na ukoloni ambayo umeyazungumzia?
Urusi sidhani kama inahitaji washirika wapya, kwa sababu tunaposema washirika wapya tuwe na tahadhari. Tahadhari yenyewe ni kwamba Urusi hahitaji kuwa na wapiganaji kutoka nchi za Kiafrika au nchi nyingine nje ya Urusi. Kwa hivyo uhusiano huu zaidi ni uhusiano wa kidiplomasia ambao tayari imekuwa nao, na kufanyika kwa ziara hii inaonyesha wazi kwamba nchi hizi zinaiunga mkono Urusi, lakini kwa sehemu kubwa ya uhusiano wa kidiplomasia nchi hizi zinasimama na Urusi kwa sababu zinahisi katika hali ya sasa, kwa hayo niliyoyaeleza sababu za huko nyuma, Urusi ndio nchi pekee ambayo imejitolea kuwa ni mwokoaji kwa nchi hizi kisiasa na kiuchumi, na zinakumbuka pia ule uungaji mkono mkubwa wa Urusi wakati nchi kadhaa barani Afrika zilizopigania uhuru zilipopata uungaji mkono mkubwa wa hali na mali kutoka Urusi.
Lakini hili linaweza likaleta kitisho gani sasa cha mvutano wa mataifa ya Magharibi, Urusi ndani ya Afrika?
Kinyang'anyiro kitaendelea kati ya nchi za magharibi na Urusi kwa sehemu moja, na pengine tunapozungumzia suala la biashara na uchumi na hata China pia. Lakini labda nisisitize kwamba huu ni uamuzi wa nchi hizi kutaka kuwa na mtazamo mpya ili kuweza kujikwamua katika lile janga la hali duni ambayo imekuwepo tangu uhuru katika baadhi ya nchi hizi za Kiafrika. Na hiki unachokizungumza Lilian, tayari kimeanza kutokea, na nafikiri kwamba nchi hizi tunazozungumza zinataka kuliona bara la Afrika likisimama katika hali ya uhusiano na ushirikiano ulio sawa na nchi za magharibi, na sio ile hali ambayo tumekuwa tukishuhudia kwa miaka zaidi ya 60 ya uhuru, ya kwamba kuna wale walio wakubwa na wadogo.
Ni Mohamed Abdurrahman, msikilizaji, alipozungumza nami kuhusiana na ziara hizi za maafisa waandamizi wa Urusi huko barani Afrika.